Wanataja kuhusu washenga ambao kwa sasa hatunao, lakini nafikiria mimi na wanawake wenzangu pale nje, nadhani tunafikiria, je, hawa washenga walikuwa wanaenda wanatuchagulia waume wako ndani ya nyumba, watoto wa kiume wako ndani ya nyumba, hawajaoa, wanaenda kutafutiwa wanawake kama alivyosema Abdalla, wanaenda kutafutiwa.
Abdalla,
Mimi namjua yule mume ama simjui, naenda chukuliwa kule niliko, naletwa, naambua huyu ndio mwanamume atakayekuwa bwanako.
ulikuwa humjui na ndio uliona pia mapenzi yao yaliishi. Manake hao washenga wakienda wanaenda kudondoa, hawendi kutembea. Kwanza ukifika siku hiyo ndio mtoto wa kike ule ambaye anafatwa katika aje olewe, ndio ataandaa ndani ya nyumba, atapika, kisha wazee wakishaketi na mshenga. Sasa hiyo huitwa binti fulani, hebu njoo basi uje uone vile atasavu. Na kumbe saa hiyo wanataka pia kuona wakisaviwa vizuri na huyu mtoto wa kike, watajua kijana wao hivyo ndio atakuwa akisaviwa wakati ule wa zamani. Lakini wakati wa sasa wewe unakwenda unajitafutia mke mwenyewe. Mke
Ambao ndio nzuri amba. Ndio nzuri amba, tuonane huku nje tujuane.
sio nzuri kwa sababu ngoja Kamche, zamani ukija kutafutiwa wanakuja na utaratibu, sio kula tu peke yake. Anavaa vipi, macho yake yako juu. Zamani ulikuwa ukiongea na mtoto wa kiume huwezi mwangalia hivi straight, inakurudisha thamani yako wapi? Chini. Inaonekana huyu ni mwanamke dukuduku huyu, atapita tu
Afadhali women empowerment ilikuja.
Unaona, unafundishwa na pia mavazi.
Afadhali women empowerment ilikuja.
Leo hii kuna watu huenda wakachumbia, watu wamependana, kabla ya harusi watu wameachana, kwa sababu hakuna mshenga aliyokwenda akaona. Ukamche uvaa vinyasa kila siku. Je, kwanza tutamtafuta hata somo ama wazazi wamrekebishe? Na kizazi chenyewe ni cha sasa, kirekebishi. Huwezi kumrekebisha mtu, atakwambia my choice.
Na hao washenga pia hawapo tena siku hizi mama. Kila mtu ana kazi zake yafanya.
Wapo wapo, ni nyinyi hamuwataki, ni nyinyi mumewatenga, sio wamekwisha, wapo. Lakini kwa sababu Kamche hataki, we Kamche utakaa chini hapa umwambie you have a trouser, kuanzia leo usivae trouser. Yataka muda ndio azoe. Sasa kama wale walikuwa wakiwachwa hawaolewi, sasa wakikutana wenyewe kulikuwa na ngoma zao za kucheza, wasichana peke yao na vijana, sindimba.
Si ndio?
Waona watu wakienda kucheza ile sindimba, basi wasikia mimi nimeposwa, wajiuliza la, mimi nimezekea ndani ya nyumba. Mtoto wa kike alikuwa anakata anafikisha 30 40, na ilikuwa si sifa nzuri kwa familia. Ajaoleka, hana kasoro, ni mzuri, lakini kulingana na mavazi, matamshi yake, kuzungumza. Zamani mtoto wa kike akikutana na mama, shikamoo mama, marahaba, ayo changu toe mzigo, si mtoto wako, ni mtoto mwingine, lakini atoa mzigo na watu wakiona anakusindikiza we mama ule mpaka nyumbani, akaribu mwanangu, unywe hata maji, hata ana haraka nenda nyumbani, mama ananingoja. Basi unaona pale wana tabia ehe,
Wamvutia kambe wamvutia madhani leo wasema kama una mtoto wa kiume basi niangalie vizuri na kusaidia saidia.
Sasa umekuja unakuja vizuri sana, lakini siku hizi hakuna, kwa sababu leo hii ndio nikakwambia hii mada ni nzuri na ni muhimu, maana enzi ya sasa si ya kumuoa mtoto wa kike ukampeleka kwenye boma. Unaharibu na unampoteza mtoto wako, maanake na umemnyima ile freedom yenyu ya kidijitali, kwa sababu wewe unataka ukikaa mume wako akija ushavaa kinyasa, mwili wote uko wazi uchi, na mwenyewe una bakuli lako la popcorns, mnakaa hapo ushatundika mguu huku kwa
Na tupiki tukitoka hapo twaingia kama ni wapi twaoda chakula chetu, pizza nini yaje, hakuna kupika.
hata wakati wa kuoda pia unkwisha.
Ile kwengine bwana nkupika pika.
Unkwisha ni simu tu, simko dijitali, simu tu, ukawasikia kapikipiki ama gari, ukienda maboksi ya pizza ukaekelea.
Kashafika, kashaleta.
Hakuna mzazi atataka hivyo. Wewe jala chakula cha mtoto wa kike, ule mtoto wako amemuoa amekaanga, ukajua kaa uunguza vitunguu.
Kwani nilikuwa nkija najapikia mume wangu mimi ama najapikia familia jamani?
Sasa unajua, ngoja nikwambie Kamche, Mtoto ni mtoto hata akiwa aitwa baba.